Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameziagiza kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya kuchukua hatua za haraka kwa mtu yeyote atakayebainika kufanya ubadhirifu wa misaada iliyotolewa kwa wahanga wa mafuriko yaliyotokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi. Mrindoko ameyasema hayo wakati akikabidhi msaada wa vitu mbalimbali kwa wahanga wa mafuriko katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo amesema serikali ya mkoa wa Katavi haiko tayari kuona watu wachache wanafanya hujuma juu ya misaada iliyotolewa.
Baadhi ya maeneo hapa nchini tumeweza kupata taarifa za vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya watendaji wa serikali badala ya kuwagawia wananchi misaada wamejigawia wao wenyewe. Hilo ni marufuku kwa mkoa wa Katavi. Misaada hii ni kwa ajili ya waliopata madhara ya mafuriko, wameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan, na misaada hii lazima iwafikie hao na sio vinginevyo. Na endapo tutabaini, naziagiza kamati za usalama za wilaya na mkoa, mkibaini kama kuna ubadhirifu wa aina yoyote kwenye misaada yote ya milioni 113.3, chukueni hatua za haraka sana. Mkibaini kuna mtu anafanya hila au ubadhirifu au udanganyifu, msiulize swali wala msisubiri, kamata, peleka mahabusu, chukua hatua za kisheria. Wananchi hawa waliopata madhara wanahitaji faraja na wanahitaji msaada, na hawahitaji kuletewa misaada ambayo wachache ambao sio waaminifu watafanya hujuma katika misaada hiyo. Hilo hatutakubali hata dakika moja.
Akisoma taarifa ya uharibifu uliosababishwa na mafuriko, mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika ambaye ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri hiyo Halima Kitumba amesema jumla ya magari 16 yalikwama huku kaya zaidi ya 1000 zikiathirika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kijiji cha Vikonge, barabara ya Mpanda Uvinza, kufuatia mvua zilizonyesha imepelekea mto Mnyamasi kufurika maji na kusababisha changamoto katika huduma za usafiri kwa wananchi kushindwa kutokana na daraja kufurika maji. Jumla ya magari 16 yalikwama, jumla ya abiria 289 ambapo kati yao watoto walikuwa 116 na watu wazima 173 nao walikwama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla kaya zilizoathirika mpaka kufikia tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024 ni jumla ya kaya 1052 ambazo zinaleta idadi ya watu walioathirika ni watu 3491 na idadi ya watu wanaomiliki nyumba ni 1131, idadi ya wapangaji walikuwa ni 2344, idadi ya watu waliokwisha kupewa viwanja ni 66, lakini nyumba zilizobomoka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni nyumba 186.
Kwa upande wao, wahanga wa mafuriko waliopatiwa msaada huo wameishukuru serikali huku wakitoa ushauri wa kuhakikisha wanadhibiti maji ambayo yanaelekea kwenye makazi ya watu.
Kwa siku ya leo nasimama hapa kutoa shukrani kwa Rais wetu Samia Suluhu. Anatukumbuka kwa namna gani tuko na shida. Mpaka sasa hivi tunamshukuru sana, tunaomba Mungu amzidishie neema pamoja na kikundi chake.
Naiomba serikali, na nina hakika kwa sababu serikali yetu ni tukufu, itatimiza. Pale ambapo kulifanyika kosa la kutengeneza karavati nje, pakishughulikiwa kitaalamu, maji yakarudi kwenye mkondo, yani huku kukatengenezwa kingo itakayozuia maji kuja huku yalikojitengenezea, maana yake shida ya mafuriko hapa itakuwa ndoto, itakuwa yameisha kabisa, kwa sababu yatarudi kwenye mkondo wake wa asili.
Msaada uliotolewa una thamani ya shilingi milioni 113.3 ambao umegawanywa katika halmashauri zote zilizokumbwa na mafuriko mkoani Katavi kwa lengo la kugawa kwa wahanga katika vijiji mbalimbali vya halmashauri hizo. Neema Huseni, Nipashe Digital.